Wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Nisikilizeni, natoa swali hapa. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira.
Ya kuwaombea Waisraeli ili nao waokolewe mpaka taifa na kuwasihi watu wa mataifa wasizikwe, kwani Israeli inaweza kurudi tena sura 10 mstari wa
Sawa, sikiliza.
mpaka 11. Hapa anasema
26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth. Mji wa Galilaya jina lake Wa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake nani?
Nazareth.
Jina lake nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni nani?
Wewe soma.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bali Mungu
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
utafute Mungu wa moyo Kamilifu kwa Mungu
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Mungu pamoja na kujijua
Alipowaza moyoni kwamba hii salamu ni ya namna gani,
kujijua
malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Akamwambiaje? Kwa maana umepata. Turudie tena, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sawa, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Utachukua mimba na kuzaa mtoto na jina lake utamwita Yesu. Sawa jamani? Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, kiti cha enzi cha Daudi. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika,